Naam, bwana, mchezaji wa Yanga Feisal Salum ambaye yupo kwenye sakata kubwa dhidi ya hao waajiri wake Dar es Salaam Africans ameendelea kufunguka mambo mengi sana katika interview ambayo ameifanya katika moja ya kituo cha television hapa nchini, na kikubwa anachozungumzia ni kuhusiana na sakata lake ambalo linaendelea dhidi ya hao waajiri wake. Sasa hapa nimekuletea tu baadhi ya quotation ambazo mchezaji huyo Feisal Salum amezisema kuelekeza kwa upande huo wa Dar es Salaam Africans ambao ndio waajiri wake ambao kwa sasa wapo naye katika mgogoro mzito. Feisal Salum anasema hivi: mimi sina shida na Yanga kwa sababu mimi mwenyewe kidogo nina mapenzi nayo. Sina shida na mashabiki pamoja na wanachama. Wanaaminishwa tu kuwa mimi ni mbaya. Shida yangu kubwa mimi Feisal ipo kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Tangu nimeingia Yanga nilikuwa napitia magumu, lakini sijawahi kukataa kuvunja mkataba. Hata signing fees yangu ilikuwa ya shida. Mara naambiwa nauza mechi, viongozi wananiambia kama huwezi kucheza mpira rudi kwenu Pemba. Mama yangu anamuita andazi, inauma sana. Mama yake anatukanwa, anajisikiaje? Rais Engineer Hersi anatuma watu wamtukane mama yangu, inauma sana. Feisal Salum ameendelea kuongea hivyo. Pia akaendelea kusema hivi: nilisaini miaka miwili Yanga, lakini Engineer Hersi akaongeza mwaka mmoja mwingine. Nilimfuata kumuuliza kwa nini ameongeza mwaka mwingine, hakuwa na jibu. Nimekaa naye chini zaidi ya masaa 6 lakini hanielewi. Huwezi kumlazimisha mtu kubaki Yanga wakati roho yangu haitaki. Feisal Salum ameongea hivi. Pia akazungumzia kuhusiana na namna ambavyo alitaka kuvunja mkataba. Anasema hivi: kama ningetaka kuvunja mkataba ningevunja ule wa mwanzoni, kwa sababu nilikuwa nakaa miezi 3, miezi 4 hadi 5 silipwi mshahara. Mama yangu alikuwa ananiambia vumilia tu mwanangu, kwa sababu hali ya uchumi ya klabu sio nzuri. Mama yangu ni shabiki mkubwa sana wa Dar es Salaam Africans. Mwisho wa kunukuu. Na hizo ni baadhi ya quotation kuhusiana na Feisal Salum. Quotation hizi zimelenga sana rais wa Dar es Salaam Africans Engineer Hersi Said, ambapo mchezaji huyu Feisal Salum amesema yeye kwamba hana shida na wachezaji wenzake, hana shida na mashabiki wa Dar es Salaam Africans, wanachama wa Dar es Salaam Africans, lakini yeye kama mchezaji Feisal Salum shida yake kubwa ipo kwa rais Engineer Hersi Said, kwa sababu tangu kipindi cha mwanzo walikuwa hawako vizuri. Amesema, ameenda mbali zaidi na kusema kwamba Engineer Hersi Said alisaini, wakati wanasaini mkataba, walisaini mkataba wa miaka miwili na mchezaji Feisal na Dar es Salaam Africans walisaini mkataba wa miaka miwili, lakini baadaye anakuja kukuta kwenye mkataba wake Engineer Hersi kamuongezea mwaka mmoja na ikawa miaka 3. Lakini pia akaendelea kusema mbali kwamba Engineer huyo Hersi Said amewatuma baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Africans kwenda kumtukana mama yake. Kwa hiyo mchezaji huyo Feisal Salum ameamua kutoa hizo shutuma kwa rais wa Dar es Salaam Africans Engineer Hersi Said. Kwa hiyo hivyo ndicho ambacho ameendelea kukizungumzia katika interview ambayo anaifanya katika moja ya kituo cha television hapa nchini. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho ambacho amekisema Feisal na hizo shutuma ambazo amemshutumu rais wa Dar es Salaam Africans. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.